Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kuna dhana maarufu na ya kale mno sana kuhusiana na nafsi ni nini? Hatukupewa elimu yake ila kidogo tu, lakini katika kidogo hiyo hiyo tulionayo ziko falsafa kedekede zielezeazo nafsi, maisha yake, mzunguko wake na mawepo na mauko yake. Kuna dhana maarufu katika dini na falsafa ambayo hadi sasa ina mjadala mkubwa juu ya asili, ukweli na hekima ya nafsi, lakini mjadala huu hata sasa bado unaendelea. Ni nadharia juu ya uwepo wa maisha tofauti katika nafsi kwenye miundo na nyakati tofauti. Ni nadharia iliyo maarufu mno katika dini na falsafa za Kimashariki. Wanafalsafa wa Ulaya wanahitaja dhana kama hii kwamba ni transmigration of soul, uhamaji wa nafsi, na kitaalamu inaitwa reincarnation. Mashiko juu ya dhana hii yaliibuka kupitia mapokeo ya kale ya kifalsafa huko India. Wagiriki wa kale pia walipata kuwa na mapokeo juu ya dhana kama hii. Inasemwa kwamba pia ilipata kushikwa katika Ulaya hata kabla ya ujio wa kina Socrates na Plato. Katika dini za Kihindi, itikadi hii huitwa samsara. Ilipatikana kutoka katika baadhi ya maandiko ya Kihindu, Kibudha na Kijaini tangu zama karne kama 17 kabla ya Ukristo. Waumini wa nadharia hii wanadai kwamba kuna utaratibu wa kuondoka na kurejea kwa nafsi katika mzunguko wa maisha. Miongoni mwa itikadi za kibaniani kuhusu nadharia hii ni kwamba mtu anapofariki roho yake hubaki katika akhera kwa muda wa miezi 9 hadi 11 tu, kisha huzaliwa tena duniani. Tena mtu huzaliwa kutegemea kwa kama alizozitengeneza kutokana na matendo yake katika maisha yaliyotangulia. Kama kwa mujibu wa nadharia hii ni athari zitokanazo na matendo ya mtu maishani mwake. Katika falsafa za kisasa, kama huhusishwa na ile kanuni maarufu ya cause and effect, yaani ule utaratibu ambapo kila tendo hupata matokeo yake, hata kama matokeo hayo hayaonekani kidhahiri. Inasemwa kwamba hiyo athari iitwayo kama za matendo ya mtu ndiyo huamua aina ya umbile atakalokuwa nalo pale azaliwapo mara nyingine. Hivyo mtu mwovu huwa na kama ambazo zitakuwa mbaya, na kwa hivyo anaweza kuzaliwa tena katika umbile la daraja la chini zaidi. Anaweza kuwa mnyama, ndege au mdudu. Kama hujui, basi hii ni moja ya sababu za mabaniani kutokula nyama, maana wanaamini hao ni ndugu zao waliokufa zamani na walirudi duniani kutokana na ubaya wa kama zao, wakageuzwa samaki, wakageuzwa ng'ombe, wakageuzwa kunguru na kadhalika. Hata hivyo, itikadi nyingi katika dini na falsafa za India zinatofautiana pakubwa kuhusiana na nadharia hii. Wahindu wanaamini kwamba nafsi, wao wanaita Atman, ni dhati yenye uwepo wake binafsi. Kwa hiyo nafsi ya kila mtu ni nafsi yake na ina uwepo unaojitegemea. Ila hali Wabudha wanaamini kwamba hakuna nafsi yoyote yenye uwepo unaojitegemea. Kwa wao nafsi inaitwa anatta, ni chanzo cha milele kisichobadilika cha uhai na uwepo wa vyote vinavyoishi, na kwamba viumbe vyote vyenye uhai ni vielelezo tu vya uwepo wa huyo nafsi mwenyewe. Kwa hawa Mabudha, utaratibu huu wa reincarnation, yani kuhama na kurudi kwa nafsi, ni kama safari ya mwanadamu kuelekea katika kujitambua, na hatimaye atafikia katika daraja iitwayo nirvana. Hapo atajigundua kwamba kumbe Mungu ni yeye mwenyewe. Nadharia hii pia inahusishwa na itikadi za kale za kipagani. Wapagani wa kale wa Ulaya waliamini pia kwamba mtu anapofariki nafsi yake huhama katika mwili mmoja na kuingia katika mwili mwingine, na kwamba inaweza kuzunguka katika miili kadhaa kwa dahari nyingi za miaka. Wanaamini kwamba nafsi huweza kubadili miili na baada ya karne kadhaa hurejea tena katika umbile lake la kale la kibinadamu. Dini za jadi za Kiafrika pia hazikuwa mbali na nadharia hii.
Itikadi hii ni maarufu mno katika dini za jadi za Kinigeria. Wao huamini reincarnation katika familia, wanaiita tunde. Wanaamini kwamba mtu huweza kuzaliwa tena duniani kupitia wazao wake wa baadaye. Majina ukisikia huko Nigeria, Myoruba anaitwa Baba Tunde au Baba Tunji, huashiria ni baba aliyezaliwa tena baada ya miaka mingi ya kufa kwake. Yetunde ni mama aliyerudi duniani baada ya kuzaliwa tena. Pia kuna Sotunde ambayo humaanisha mtu mwenye busara, mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa. Azaliwapo tena katika jamii, mtu anayefanana na huyo basi huaminika kwamba yule mtu amerudi tena, kwa hiyo mtu huyo huitwa Yetunde. Majina haya aghalabu hupewa watoto wanaoonekana kuwa na sifa za wahenga fulani wa zamani. Wanaamini kwamba nafsi za watu waliokufa zamani hurudi na kuishi masokoni zikiwawinda wazao wao na kuwaingia. Hivyo mtu aliyevuviwa na nafsi hizo huzaa mtoto mwenye nafsi ya babu yake huyo wa zamani. Nadharia hii ilijipenyeza taratibu hata ikapata mashiko katika dini mbalimbali. Katika Uyahudi, nadharia hii ilitia mguu kale mno. Ingawa haitambuliki kama itikadi rasmi, lakini kuna baadhi ya wanafalsafa na masufi wa Kiyahudi walioihubiri nadharia hii kwa nguvu kubwa. Dhana mojawapo katika usufi wa Kiyahudi ambao unaitwa Kabbala ni lile fundisho la Gilgul. Nadharia hiyo inaitwa Gilgul Neshamot. Wataalamu wa falsafa huiainisha kama metempsychosis of soul, yaani mzunguko wa nafsi. Wanaamini kwamba waumini wa itikadi hii wao wanaamini kwamba watu maalum hasa manabii na watawa huweza kurejea tena duniani baada ya miaka mingi kupita. Wao wanaamini kwamba watu hao huwa hawafi isipokuwa huachia miili tu na kutoa miili mingine. Sufi maarufu wa Kiyahudi wa karne ya 16 Yitzhak ben Shlomo Luria Ashkenazi maarufu kama Isaac Luria aliwahi kudai kwamba anaweza kujua maisha ya mtu kabla duniani aliishi lini na alikuwa na umbile gani na jinsia gani kwa kufanya tafakuri zake za kiroho ziitwazo meditation. Jambo kama hili niliwahi kuambiwa hata na mwalimu wangu aliyekuwa akinisomesha somo hili katika taasisi fulani ya kifalsafa miaka mingi iliyopita. Hata katika Ukristo wapo wahubiri waliopata kushika itikadi hii, tena wanaihusisha na uvumi uliokuwa umeenea Uyahudi pindi Bwana Yesu alipotangaza madai yake. Alipowahoji wanafunzi wake ni jinsi gani watu wa Yerusalemu wanamchukulia, alijibiwa kwamba wapo wanaodhani kwamba wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema ni nabii wa zamani aliyerudi. Hii inaonyesha kwamba itikadi ya kwamba watu wa zamani waliokufa huweza kurudi kwa kuzaliwa tena kama reincarnation ilikuwa imetandawaa mno katika Uyahudi zama za Isa ibn Maryam. Tena wanaamini kwamba hata uzawa wa Yohana Mbatizaji ulikuwa ni reincarnation ya nabii Eliya ambaye inasemwa kwamba hakufa bali nafsi yake ilichukuliwa na upepo wa kisulisuli miaka mingi iliyopita. Wahubiri hao wanalihusisha lile fundisho la Bwana Yesu la kuzaliwa kwa mara ya pili na nadharia hii, na wanasema kwamba atakayeamini atazaliwa tena hata baada ya karne nyingi kupita. Hata hivyo, ukiyachunguza vyema mafundisho yote halisi ya Yesu, bila shaka utakuta yakipingana na mtazamo huu, japokuwa umeshikwa kwa kasi kubwa. Nadharia hii haikuishia hapo, ilivamiwa hata na masufi wa Kiislamu na ikapata mashiko makubwa ya kurudi duniani kwa watu waliofariki zamani, ikawa sehemu ya itikadi rasmi za Waislamu. Waliamini juu ya kurejea kwa mtu anayeitwa Al-Khidhri aliyeishi miaka mingi zama za Nabii Musa, sawa na uelewa wao kwamba mtu huyo atatoa mwili siku moja na kurudi tena duniani. Ingawa Qur'an tukufu inakataa uwezekano wowote wa wafu kurudi duniani au mwanadamu kupata mwisho mwingine usiokuwa kifo, Waislamu wengi leo hii kama Wayahudi wanaamini juu ya muujiza wa kupazwa kwa manabii fulani wa zamani, tena wanasubiri marejeo ili wawafuate manabii hao. Mkubwa kuliko wote ni Isa bin Maryam. Huu ni msiba mkubwa wa kiitikadi uliovuruga falsafa nzima ya Allah katika uletaji wa manabii. Kuamini ya kwamba nabii fulani wa zamani hakufariki bali kwa namna yoyote ile aliondolewa duniani nje ya kifo na kusubiri ujio wake, Ndio kuamini nadharia ile ile ya akina Baba Tunde ya wapagani wa Kiyoruba, ni ndio kuamini itikadi zile zile walizozishika mabaniani wa zamani juu ya samsara, ambayo ni itikadi ya reincarnation. Leo tupo hata ndani ya madhehebu ya Kiislamu watu wanaosubiri juu ya maimamu fulani waliokufa zamani kwamba eti watazaliwa tena na kurudi tena duniani kuja kuongoza dunia. Huu ni msiba ugongao, na kwa njia hii basi hata baadhi waliwahi kuamini kwamba huenda mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazaliwa tena baadaye, kwa sababu Qur'ani inasema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, kwamba ataletwa tena kwa watu wa baadaye ambao bado hawajaungana na maswahaba zake. Hii ni hasara na huu ni upotevu wa hali ya juu ambao tunaushika kuwa kama itikadi halisi ya kidini. Ukweli wa mambo ni huu ya kwamba Allah anapozifisha nafsi anasema mwenyewe yursilu lukhra fayumsiku alladhi qadha alaihi almauta, fayumsiku alladhi qadha alaiha almauta wa yursilu lukhra ila ajalin musamma, huzizuia nafsi alizozikidhia umauti na huzirudisha zile nyingine ambazo hazikupewa umauti katika muda uliowekwa. Hakuna ukweli wowote kwamba nabii fulani wa zamani atashuka, atakuja au atazaliwa kwa njia hii ya reincarnation kuja kuongoza dunia. Popote patajuapo ujio wa nabii wa zamani, maana yake ni kuzaliwa kwa mtu mwingine mpya, kuja kwa nabii mwingine mpya ambaye atashika mahala pa yule wa zamani, ambaye atafanya kazi kama za yule wa zamani. Kwa hivyo ujio wa Eliya ulithibitishwa na ujio wa Yohana Mbatizaji, yaani nabii Yahya, wala sio kwamba nabii Eliya alirudi tena. Na ujio wa Isa ibn Maryam unaosubiriwa kwa shangwe na Waislamu wengi umethibitika juu ya dhati ya mtu mmoja mkazi wa Kadian, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmadul Qadiani alayhi salatu wassalam. Mwenye masikio na asikie. Huu ndio ukweli wa mambo na hii ndio hekima yetu. Wako asiyechoka katika uchimbuzi na utafiti wa hekima. Kungwi wasalamu.